Nikwambie kitu hiyo, kuna watu vichwa vao kama vile mimi naona kama haviko sawa. Mimi naweza nikasema haviko sawa kwa sababu kwani timu tunazoenda kucheza nazo kwenye hiyo mikoa so za Tanzania bara, ligi inachezwa wapi? Sasa kwa nini watu walalamiki? Eh? Hao Yanga wanatoa timu hapa, timu yao kwenye mechi zao wanapeleka Zanzibar. Mbona walalamiki? Zanzibar ligi ya huku timu za Zanzibar zinashiriki. Mbona wanatoa hapa wanapeleka Zanzibar na watu walalamiki? Waache visingizio. Si washasajili wakina Chuga hiyo Chuga. Tucheze mpira. Tucheze mpira, waache malalamiko. Si wameenda kusajili wakina Chuga, wameenda kuzoa mashujaa kule kama vile greda la kuchota wakaweka kupachika, wamesajili. Wapemba wanane bado watatu itimie kikosi cha timu ya taifa Zanzibar. Tucheze mpira, tucheze mpira. Waache visingizio. Umeelewa?
Eh.
Leo wao washafanya usajili wamemaliza. Na au bado kama hajamaliza. So amesema Hersi kajichimbia sehemu akiibuka huko mashine zinazokuja hatari. Waache malalamiko, tucheze mpira. Ndio maana tunawaambia wachezaji wetu sisi hawaamuliwi wanachezaji uwanjani na wachambuzi. Sababu sasa hivi wachambuzi machawa. Sisi tunachojua wachezaji wetu kwenye pichi ndio wanatoa maamuzi. Kwa hiyo mchambuzi, kama umelipiwa nyumba Gongo la Mboto, wewe lipiwa na bosi wako. Wachezaji wanaenda kukuhukumu kwenye pichi. Acha sio wachezaji wetu wote wabovu tuliowasajili.
Na?
Wachezaji wote tuliowasajili wabovu. Ila tukutane kwenye pichi. Na ndio pichi na nyasi, watu wanapokanyaga nyasi ndio tutamjua mwamba nani. Na ndio maana nakwambiaje, sisi hatusubiri na mtolo. Wao wamesajili wakina nani, sio wakina nani, tucheze mpira. Sawa? Hizi yale visingizio mara mechi hizi tatu. Sisi tunaenda Bukoba. Bukoba Tanzania bara. Tunaenda Mwanza, Mwanza Tanzania bara. Tunaenda Singida Tanzania bara. Wanalalamika nini? Tucheze mpira, tucheze mpira. Waache malalamiko kabla ya ligi. Wahakikishe wanasajili wachezaji waliokuwa bora. La sivyo wakiingia watachukua gongo nyingi.
Kauli ya Jembe ametoka kuzungumza kwamba ni kama Simba wanafanya usajili, kila mchezaji hatari anayetajwa basi anahusishwa na kujiunga na miamba ya soka kwa maana ya Simba Sport. Amezungumza kwamba ametoa ni kama ushauri kwamba viongozi ile kwa maana ya Engineer Hersi aachie wale watu ambao ni wabobezi kwa maana ya scouting wafanye usajili na si yeye afanye usajili. Pengine Engineer Hersi amekuwa akiwakwamisha wanayanga kwenye kusajili wachezaji bora.
Mifumo yao wale wanatawaliwa kisultani. Kama unatawaliwa kisultani, anachoamua sultani, mnalala saa mbili, mnalala saa mbili. Leo mnakula makande, mnakula makande. Simba tutawaliwa kisultani. Kwa hiyo hata katika kupendekeza, mwalimu ndo anapendekeza mchezaji gani asajiliwe. Leo hamna kenge yoyote atakayemzuia Hersi kusajili. Sababu wale washatekwa na wanatawaliwa kisultani. Sasa Simba anatawaliwa hivyo. Ripoti kaandika mwalimu wa Simba Steve Barker. Wale nyuma mwiko aliyeanza kusajili wa kabla ya ligi, mwingine aloingia dirisha dogo, mwingine alomaliza ligi, mwingine anayefanya alomaliza ligi, mwingine alofanya usajili, mwingine. Sasa wewe uone kama hawa watu hawa mipango yao iko ovyo. Sisi tulioanza naye ligi, akaja akatuyumbisha Fadlu, tukayumba sana, tukaleta Steve Barker. Akasema wachezaji hawa wapelekeni mkopo, hawa uzeni. Nataka wachezaji wa kuivusha Simba. Kasajili wachezaji, Simba haikufanya vizuri. Leo mwalimu Steve Barker ndo kaandika ripoti ya wachezaji gani anawataka. Wachezaji wote wanaotangazwa, ile ni ripoti ya mwalimu Steve Barker. Leo Hersi hawawezi kumzuia kwa sababu wale wanatawaliwa kisultani. Anachosema Hersi ndio amri, na ukitaka kujua hilo, aliwaahidi baada ya miaka 4 atajenga uwanja. Kuna mtu anapiga kelele. Miaka 4 kamaliza wote kimya. Wamebaki tu tutazoa kinyesi walichokunywa watu wa Simba tukasome albadili. Wanaulizia uwanja. Wale washapumbazwa na supu. Kwa hiyo acha supu iende kufanya kazi. Hersi atasajili, hata Hersi akisema anasajili mimi watakaa kimya.
Ha?
Hamna atakayepiga kelele. Na nitaenda pale nitakaa kwenye benchi nitachukua hela yangu. Wale wakae kimya, wale wanatawaliwa kisultani. Sisi timu yetu kila mtu anajua umuhimu wa nafasi yake. Na ndio maana unakuta wachezaji wanaosajiliwa na Simba wote, wachezaji ambao wako kwenye mpango mkakati. Kuna wachezaji wao nyuma mwiko wengine mpaka ligi inaisha hawajacheza au wamecheza mechi moja. Simba mwalimu wachezaji wote kawatumia, uongo? Wote wamecheza. Kwa sababu wana mikakati baina ya benchi la ufundi wenzie na kamati ya nani management ya klabu pamoja na wale wachezaji wote lao hilo.
Mmoja. Lakini leo atakaloamua Hersi, hata akiamua Buba Jaberi abaki anabaki. Na wale wasemi lolote kimya. Sio chakula supu. Sasa unafikiri malipo ya supu nini? Supu ile imetengenezwa mambo mengi ndani, watu wanyamaze kimya. Sasa leo watu tayari washanyamaza kimya, wakae kimya, wasubiri dawa iwaingie kwa sababu washakunywa supu. Wasipige makelele, wakae kimya. Anachoamua Hersi yeye ndo mfalme, kwa sababu yeye ndo sultani wa ile timu na nani karibu sasa hivi.
Sajili ambazo wamezifanya kwa namna fulani zinakushtua Shabani.
Zile na nini? Wanasajili timu yao. Wameng'oa mashujaa, wameenda wamezoa wanne.
KMC.
Wamemaliza hapo, wameenda KMC kwa sababu Eric Mwijage alimpiga tobo Boka na yeye wamezoa. Chuga alimpiga tobo Zimbwe naye wamezoa. Kwa hiyo twende kwa staili hiyo hiyo. Wanatafuta mwingine, kuna wachezaji wanafananisha sijui na Mayele, nasikia na yenyewe wanamsajili. Naye wazoe. Tutakutana kwenye pitch.
Mwana Shabani kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu kutoka salama, jioni tulivu, alhamdulillah. Mambo yanaenda bora bora.
Kama ilivyopangwa.
Bakari Msimu.
Bwana, timu bora inaendelea kushusha wachezaji bora.
Vijana wa kazi. Sisi vijana kwa sababu kampiga beki wako tobo. Naona watu Shabalala kalama tobo tu wamesajili. Baada ya Shabalala kupigwa tobo tu na Chuga watu wamesajili. Si nasajili watu wa kazi bwana. Sababu mechi moja mtu kupigwa tobo kawaida. Na nimeona Mwijage naye kampiga Boka tobo naye amesajili.
Shabani.
Mimi nataka tukutane kwenye ligi. Tukutane kwenye ligi. Tukutane kwenye ligi. Tukutane kwenye ligi.
Ni kama Simba mko serious sana na vijana wa Kitanzania wenye vipaji.
Kwanza niseme niwapongeze viongozi wetu kwa sajili walizozifanya. Wamefanya sajili tatu zilizotukuka. Wametambulisha Kevin Nashon Naftali, then wametambulisha Nathaniel Chilambo, leo wametambulisha Bakari Msimu. Vijana wenye damu changa, wenye kuwakimbiza watu mpaka wakaanza kupumulia na gesi. Maana hao watu wote hatari. Kwa hiyo mimi ni wapongeze viongozi, na hizo nafasi sio kama walizosajiliwa kama hamna watu, lakini wamesajiliwa kutokana na uwezo waliokuwa nao. Wanajua na tunajua watakuja kupata nafasi na wenyewe wataipambania klabu, kwa sababu winga za Simba hamna mtu asiyojua. Hamna mtu asiyojua huduma ya Elie Mpanzu Kibisawala, hamna mtu asiyojua huduma ya Libasa Gay, hamna asiyojua winga ya Innocent Yaula. Lakini hata hivyo kuna South Africa mwingine jina lake kidogo limenitoka.
Let's.
Nitakapolikariri zaidi nitalitaja vizuri. Lakini ukiachia hilo kuna bwana Bashiru Kibairo, kijana tulompandisha winga hiyo, lakini kaja kuongezeka na Msimu. Lakini hapo katika viungo kuna Semfuko kiungo ya chini, kuna mkata umeme Yusuf Kagoma Mwamba, hapo kaongezewa na Nashon Naftali. Ilo ukiachia hivyo fullback namba 2 kuna David Kameta, kuna mkongwe Shomari Kapombe na kaongezewa kijana mwingine wa kwenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo mimi nadhani wamefanya jambo jema na vijana, kwa sababu wamekuta kuna watu wenzao wa kazi na watapambana wapate nafasi.
Baada ya kutambulishwa Kevin Nashon, tumeona wachambuzi wameenda kwenye takwimu, wamemfuatilia. Ni kama ndo mchezaji pengine ambaye ameanza kupigwa mawe hata kabla ya kuonyesha kile ambacho anacho kwenye pitch. Shabani.
Mimi nadhani Simba wachezaji waliosajiliwa hawajapendekezwa na wachambuzi. Wamependekezwa na mtu mwenye taaluma yake, mwalimu wetu Steve Barker. Yeye ndo anajua umuhimu wa Kevin Nashon. Sasa kama mchambuzi aliahidiwa kitu ili aweze kukandia wachezaji waliosajiliwa na Simba, tuwaambie tu kwamba imekula kwao. Imekula kwao. Sajili za Simba zinapendekezwa na mwalimu Steve Barker, wala sio mchambuzi wala sio mshabiki. Kwa hiyo kama wao wanaenda kusema yule sio mchezaji mzuri, si tunabaki tu na lile neno yule sio mchezaji mzuri, lakini pichi na ndo itakaenda kuamua, kwa sababu hawa wachambuzi tulivyosajili Anicet Yaula walisema amekaa nje hadi miezi 6 si 4, kwa hiyo hatutusaidia, lakini leo wamenyamaza kimya, wamebaki kumsifia. Kwa hiyo mimi niseme tu wachambuzi wanaona wachezaji wetu wabovu sawa sawa na mtu ambaye kajinyea mbele ya watu kituo cha mabasi, anaona aibu kusimama, labda aende akatafute stara, lakini akisimama anajua labda mizigo itashuka chini. Kwa hiyo wao wataona aibu wao, ila sisi tuwaambie Steve Barker kapendekeza Kevin Nashon na Kevin Nashon kasajili klabu ya Simba na kijana atakuja kutupa mafanikio.
Simba imewaamini vijana wadogo ambao sasa hivi imewapa fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Pengine unazungumzaje kwa wachezaji hawa ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili hasa hasa wa ndani? Na kumbuka kanuni inaruhusu kusajili wachezaji 40 wa ndani. Na pengine unazungumza nini na wachezaji hawa kinda hawa? Tumeona pia kwa Ladack Chasambi aliaminiwa lakini alishindwa kuprove kile ambacho viongozi walihitaji kukiona. Pengine
Wachezaji kwanza ni 40, lakini wachezaji wa ndani wachezaji 28, kwa hiyo wachezaji wa kigeni kama kawaida yetu wachezaji wanakuwa wachezaji 12. Kwa hiyo Ladack Chasambi ni kijana ambaye tulimpenda na hata benchi la ufundi lilipendekeza, ameshindwa kufanya kazi iliyomleta klabu ya Simba. Mwisho wa siku amekuja amefeli nafasi yake, amekuja Bakari Msimu. Kwa hiyo hata Bakari Msimu tumwambie Simba ni klabu kubwa, nafasi yake nimetaja watu wanne wa maana, ukichukua na Bashiru Kibailo wanakuwa watano, lakini wageni kwenye nafasi za winga anazocheza Bakari Msimu wako wanne na watu wote hatari. Kwa hiyo akija akijitambua kwamba hapa nimekuja kufanya kazi ya mpira na nicheze mpira ili niweze kuifanikisha timu yangu na maisha yangu yaende mbele, atatoboa. Akija akiendekeza mambo mengine, basi atatoboa. Kwa hiyo mimi nadhani usajili wetu mzuri na vijana waliosajiliwa wanakuja kuleta changamoto kwenye namba za wale wa kulungwa, na uhakika vijana wale watacheza. Kama mwalimu Steve Barker amemtengeneza Bashiru Kibailo, anacheza namba 3 na anacheza namba 7 vizuri au namba 11. Mwalimu amemtengeneza Vedastus Masinde anazima, wakati pale beki ya kati kuna Ismail Tule na kuna Rushine De Reuck. Kama mwalimu amemwamini Mbegu, katikati kuna Rushine na Ismail Tule, basi hata wale vijana wakina Chilambo pamoja na Kevin Nashon na Bakari Msimu, na uhakika watu watafanya vizuri.
namna ambavyo unaitazama Simba ya msimu uliopita na wachezaji ambao wamewasajili kwenye dirisha hili, unaona wakiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza?
Wakipambana wanacheza. Ujue nikwambie kitu, unaweza kuwa una umri mdogo lakini kiwango chako kikubwa. Leo tumeona Lobeba World Cup asilimia 80 au 90 ya wachezaji wale wa Spain ni vijana. Na hata mchezaji bora wa mashindano yote kijana ana miaka 18, 19. Kwa hiyo umri hiyo sio tatizo. Wakina Lamine Yamal tunaona wana miaka 20, 21 sio. Kwa hiyo ni bado vijana wachanga, lakini tumeona mbeba World Cup mashindano makubwa kabisa. Kwa hiyo hata wakina Bakari Msimu wajiamini kwamba wanaweza, na waache mambo ya hanasa na mambo yale ya mjini, wafanye kazi yao, na uhakika kabisa tutaona siku Libasa Gay anaanzia benchi, Msimu anaanza.
Aha.
Na ndio mpira unapokuwa. Watu wanahitaji huduma yako. Kama mwalimu kapendekeza kukusajili, basi fanya kile kilichokufanya wewe mpaka usajiliwe klabu kubwa kama Simba.
Bwana, hapo jana wametangaza ratiba na mtakutana na Young Africans kwa maana ya dabi ya Kariakoo. Ukiachana na ngao ya jamii ya tarehe 12 mwezi wa 8, dabi ya ligi ni tarehe 10 mwezi wa 10 na uwanja ni mmoja, Uhuru.
Si tuko kwenye ligi na timu yetu inacheza ligi. Kwa hiyo timu za ligi zote lazima tucheze nazo, na maandalizi yetu nadhani wenyewe unaona. Sasa hivi tuko katika kutambulisha wachezaji, then kesho nadhani timu inasafiri inaelekea Kigali Rwanda kwenda kwenye mashindano ya Kagame. Ni mojawapo ya kujiweka sawa, na kama itakuwa pre-season yetu. Kwa hiyo mimi nadhani hatuhofii mechi yoyote. Mashindano yakifika tutacheza mashindano.
Namna ambavyo ratiba imetangazwa, watu wengi wamezungumza kwamba ni kama Simba amefanyiwa favor kwa maana ya mechi tatu za nyumbani, mechi tatu za mwisho atamalizia nyumbani. Mashabiki wa klabu ya Young Africans wanazungumza kwamba ni kama sasa viongozi wanataka kuforce kwamba bingwa lazima awe Simba.